Sasa ligi kuu ya soka Uingereza, mechi ratiba inakaa vipi? Jumamosi Arsenal wanapiga dhidi ya Bournemouth, Brentford wanapambana na Fulham pale Burnley wapiga dhidi ya Newcastle, alafu Sheffield wananyembe waweze kualika wana misitu Tottenham, Nottingham Forest kunradhi, alafu Manchester City watakuwa wanasaka ushindi pale Etihad wakiwaalika wana Wolverhampton. Jumamosi tu kwa haraka pale Shafi Zele, mechi hizi hasa 1, 2, 3, 4, 5
Na Arsenal dhidi ya Bournemouth ni early kickoff. Early kickoff ni baadhi ya mechi mbovu sana kwa Arsenal.
Zaidi.
Alafu kuna referee pale anaitwa David Coote.
Aha.
Baadhi ya marefari ambao Arsenal hawawapendi kuwa marefari wao.
Aha. Aha.
Lakini mechi hii nahisi kwamba kutakuwa na over 2.5 ambayo itafanya vizuri sana katika mechi hii Arsenal dhidi ya Bournemouth.
Aha. Mhm.
Brentford dhidi ya Fulham. Hii ni mechi ngumu sana.
Aha.
GG, both team to score katika mechi hii pia itafanya vizuri sana.
Aha. Aha.
Burnley watakuwa wanapiga dhidi ya Newcastle, na Burnley dhidi ya Newcastle ni mechi ambayo Newcastle anahitajia ushindi kwa namna yoyote ile kuweza kumvuka Manchester United, aingie katika nafasi ya sita na kuweza kupambania nafasi ya kuweza kucheza Europa League msimu kesho, na amekuwa na msimu mbovu ambao umekuwa na majeraha mengi.
Mhm. Aha. Aha. Aha.
Burnley anacheza soka nzuri sana, soka safi kweli kweli.
Aha. Aha.
Newcastle na Burnley over 2.5 itafanya vizuri pale, yani mabao yazidi mabao matatu.
Aha. Mhm.
Sheffield United wale the Blades dhidi ya Nottingham Forest.
Mhm.
Sheffield United washashuka daraja.
Mhm.
Nottingham Forest wana nafasi hapa sasa kujitangaza, nafasi ya kupata alama tatu na kusongea mbali zaidi ya kwenda katika relegation zone.
Zaidi. Mhm. Aha.
Na hisi mechi hii Nottingham Forest atampiga Sheffield United.
Aha. City.
Manchester City dhidi ya Wolverhampton Wanderers. Hii ni mechi ambayo kila mtu anatamani, watu wote duniani by the way, duniani kila mtu anatamani,
Aha. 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 Zisiwe chocha zako ambazo unataka kuzianza.
watu wote, nini nakwambia, ulizia mtu yote ambaye utakutana naye mpenzi wa soka anatamani Wolverhampton Wanderers ampige Manchester City.
Aha.
Lakini City ni
Aha. Manzo asikusikie.
City ni nani Beria, City ni mashini kubwa sana, na Wolverhampton alimpiga mkondo wa kwanza 2-1.
Aha. Aha. Aha.
Huu mkondo wa pili nahisi kwamba City ataachia. Hana goalkeeper wake wa kwanza Ederson Moraes ambaye ameumia, atakuwa anaanza na makeshift goalkeeper yule na goalkeeper wao namba 2.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hapa Wolverhampton Wanderers atakuwa anatoa goal goal ama atakuwa both teams watafunga Wolverhampton, lakini sijui kama City kushinda kuna uwezekano mkubwa sana City akashinda mechi hiyo.
Aha. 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 Haya, tuangazie siku ya Jumapili tuone mambo yatakuwa vipi siku ya Jumapili. Pakubwa Jumapili, Manchester United watakuwa mbioni, mojawapo ya timu ngumu zaidi dhidi ya Crystal Palace.
Dhidi ya Crystal Palace, mechi kubwa sana, mechi ngumu sana, na ujue kwamba Crystal Palace ameamka msimu huu.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Crystal Palace anawaka kuwaka. Hii ni kusema kwamba Crystal Palace United akilala kidogo ampatie Crystal Palace zile nafasi nyingi ambazo amekuwa akiziunda, basi bila shaka yote ataweza kujutia.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo asipeane kwa namna yoyote ile zile nafasi mbovu ambazo amekuwa akizipeana.
Aha. Aha. Mhm.
Alafu kitu kingine ni kwamba mechi nyingine ambayo itakuwa inapigwa Jumapili, ile West Ham dhidi ya Chelsea na ile London Derby.
Aha. Mhm.
Baadhi ya mechi ambazo zitakuwa ni mechi nzito sana katika siku ya Jumapili.
Aha.
West Ham kupiga Chelsea.
Aha.
West Ham wanacheza soka chafu sana.
Aha.
West Ham ni baadhi ya timu ambazo zinacheza soka chafu sana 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 Mberia.
Aha.
Na hivyo basi nahisi Chelsea pale kuweza kumpiga West Ham, wana uwezo mkubwa asilimia 55, lakini West Ham kuweza kumbadilishia matokeo kwa sababu West Ham wako na Paqueta ambaye anaweza kubadilisha matokeo.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Paqueta akicheza basi West Ham humpiga timu yoyote.
Aha. Aha.
Wamepoteza mechi kidogo sana Paqueta akianza. Kwa hivyo Chelsea kesho Sunday wachunge sana huyu Lucas Paqueta.
Aha. Mhm. Wachunge zaidi. Tuangazie msimamo wa ligi kuu ya soka kule Uingereza tuone unakaa vipi. Mwana Arsenal anaongoza hata hivyo pale juu bwana, na weekend hii anasaka kuweza kuongoza zaidi, kuona kwamba anasepa hasa na ushindi katika taji hilo la ligi kuu ya soka Uingereza pakubwa. Tuangazie mbio mbio, anaambia kwamba pale kidogo msimamo inakuwa vipi.
Naam.
Tuangazie ligi ya La Liga juu ya muda kidogo, tuangazie inakaa vipi, ratiba inakaa vipi siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili.